Kwa hiyo awali ya yote, kama alivyosema, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wote kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuungana nasi hivi leo kwenye hafla hii yetu ya uzinduzi wa HODARI Account na huduma ya CRDB Lipa Hapa ambayo inaenda sambamba na uzinduzi wa pili wa kampeni yetu ya Tupo Mtaani Kwako. Kama mnakumbuka vizuri, mwaka jana kama alivyosema Mr. Boma, tuliifanya hii kampeni ya Tupo Mtaani Kwako na hii ya pili imeboreshwa zaidi. Kama mnavyofahamu, benki ya CRDB imeendelea kuwa kinara katika kupanua ujumuishi wa fedha, yani financial inclusion, kwa wafanyabiashara wadogo. Kwa kupitia HODARI Account na huduma ya Lipa Hapa, benki itaongeza wigo katika kuhamasisha matumizi ya huduma za benki pamoja na kuwaunganisha wafanyabiashara walio wengi katika huduma za benki yao pendwa ya CRDB. Ndugu wageni waalikwa, tukiwa benki ya kizalendo, benki ya CRDB imekuwa ikishiriki kikamilifu katika mikakati mbalimbali ya kuhakikisha Watanzania wanafikiwa na kunufaika na huduma za kibenki. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunachochea kasi ya maendeleo kwa Mtanzania mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Azma hii imepelekea benki yetu kuongoza katika ubunifu wa huduma za bidhaa zinazoendana na kukidhi mahitaji ya wateja katika soko. Ubunifu huu unaonekana kuanzia kwenye mosi, uwekezaji katika mifumo ya kidijitali kwa maana ya njia mbadala za ufikishaji huduma kwa wateja na mifumo ya kidijitali ya malipo. CRDB inaongoza katika hilo eneo, hakuna aliye karibu nasi. Pili, huduma za uwekaji wa akiba kupitia akaunti za makundi mbalimbali ya wateja kwa kuzingatia mahitaji ya kundi husika. Kwa kila kundi ndani ya CRDB tumehakikisha tunawawekea akaunti yao maalum inayowafaa kulingana na huduma wanazohitaji. Tatu, uwezeshaji wa sekta za maendeleo nchini kupitia mikopo na kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi. Tuna mikopo ya aina mbalimbali kwa kila kikundi ikiwemo vikundi vya bodaboda, akina mama na babalishe na makundi mbalimbali katika jamii. Nne, huduma bunifu za bima kama ambavyo mmezisikia zinasaidia kujikinga na athari zitokanazo na majanga mbalimbali katika maisha ya kawaida na katika biashara zetu mbalimbali. Na tano, pamoja na huduma za ushauri pia ambazo tunazitoa na elimu juu ya masuala ya fedha na uwekezaji. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na jitihada hizi benki yetu imekuwa ikizifanya. Ni ukweli usiopingika kuwa matumizi ya huduma za kibenki kwa Watanzania bado yako chini. Lakini pia wapo Watanzania wengi ambao hawajajiunga na mfumo rasmi wa kibenki. Ripoti ya utafiti ya FinScope iliyofanya mwaka 2017 ilionyesha dhahiri kwamba asilimia 16.7 ya Watanzania wote ndio tu waliokuwa wameunganishwa katika huduma za kibenki au bankable population. Hii inamaanisha kwamba asilimia 48.6 wengine walionekana kwamba wanapata huduma za kibenki kutoka kwa taasisi zisizo za kibenki. Ni dhahiri kuwa bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa kutambua changamoto hizi na kuzitafutia suluhisho, benki imekuja na huduma ya HODARI Account. Kwa kupitia akaunti hii, wafanyabiashara wadogo kama tulivyoelezwa awali, wasio rasmi, wasiorasimisha biashara zao na wale waliorasimisha biashara zao wanaweza kufungua akaunti hii. Ni baada ya hapo mfanyabiashara ataunganishwa na CRDB Lipa Hapa, ambayo ni mfumo wa kidijitali wa malipo utakaomwezesha kupokea malipo kwa urahisi na usalama bila mchakato. Tunataka upate huduma zako zote ukiwa unatumia simu yako wewe mwenyewe mahali ulipo, si lazima ukimbilie tawini. Kwa hiyo kwenye akaunti hii kama ilivyoeleza, sifa ni nyingi na baadhi zimeelezwa na wazungumzaji wa mwanzo. Kwa mfano, akaunti hii haina makato ya mwezi ya uendeshaji. Pili, akaunti hii haina makato ya miamala inayofanyika katika mtandao wa benki ya CRDB, ikiwamo katika iwe kwenye matawi, kwenye ATM au kwenye sim banking. Tatu, mjasiriamali atapokea malipo bila gharama zozote. Na nne, kikubwa zaidi ni akaunti hii ni ya HODARI, inamwezesha mjasiriamali kutengeneza vile vile taarifa za biashara zake. Hivyo basi, ndugu wageni waalikwa, nichukue nafasi hii kualika wajasiriamali wote Mlioko hapa na nchi nzima kufungua akaunti ya HODARI na kuanza kufurahia faida hizi nilizozitaja hapo juu ambazo huwezi kuzipata mahali pengine popote isipokuwa CRDB peke yake. Na huduma hii kama nilivyosema ni kwa ajili ya wajasiriamali wote, ndugu zangu wa bodaboda, akina mama au babalishe, wauza magenge, wenye maduka ya rejareja, wa machinga na wengine wote. Hawa kwetu sisi ni hodari, na ujumbe wetu leo tunawaalika muwe hodari. Mwaka jana kama alivyosema Mr. Boma, benki yetu ilizindua kampeni ijulikanayo kama Mtaani Kwako, Tupo Mtaani Kwako, ambayo ilikuwa na lengo kuu ya kuelimisha wateja wetu juu ya elimu ya fedha na vile vile kuwaunganisha na huduma mbalimbali bunifu zinazotolewa na benki ya CRDB ili kusaidia kuboresha maisha yao katika nyanja mbalimbali. Kipekee kabisa ni washukuru wote ambao walishirikiana nasi tulipopita mtaa kwa mtaa. Nafahamu wengi waliwasilisha maoni yao ya wapi tuweze kuboresha na wapi panahitaji ubunifu zaidi. Ni kutokana na maoni hayo mengi ambayo tuliyapata mwaka jana, asilimia kubwa ya watu walipendekeza kampeni hii iwe endelevu. Ningependa kumnukuu mmoja wa watoa maoni ambaye tulipopita mtaani aliweza kupaza sauti yake na kusema kama alivyosema vizuri Mr. Boma, irudiwe, irudiwe, na ndio maana sasa inarudiwa. Na sisi kama mnavyofahamu ni benki inayomsikiliza mteja. Tumesikia hayo maombi na maoni na tumeamua mwaka huu turudie hii kampeni. Sasa kwenye kampeni ya mwaka huu ya Tupo Mtaani Kwako tumejipanga kufanya yafuatayo. Moja, tutawafuata wateja pale walipo na kuwapa elimu ya fedha. Kwenye hili benki imejipanga kutumia timu ya wafanyakazi wetu wabobevu katika masuala ya kibenki kuwatembelea wateja pale walipo, iwe uko sokoni, uko ofisini, uko dukani, hata stendi ya basi, hata kama uko kwenye daladala, bado watakuhudumia. Wafanyakazi hao watafika mpaka mtaani kwako kukuelimisha juu ya huduma mbalimbali za benki na kutoa ushauri mbalimbali wa masuala ya kifedha. Jambo lingine litakuwa ni uhamasishaji wa wafanyabiashara kufungua akaunti ya HODARI na kuwaunganisha kwenye huduma ya CRDB Lipa Hapa ili waweze kupanua wigo wa kukusanya mapato na biashara zao na kunufaika na huduma hii wakiwa wanatunza fedha zao kidijitali na kwa usalama zaidi. Tatu, tutatoa elimu ya bima kwa wananchi kama mlivyosikia wazungumzaji wa kwanza wamegusia hapa, na hii ni kuweza kuwashawishi wananchi waweze kukatia bima mali zao ili waweze kujikinga na athari zitokanazo na majanga mbalimbali katika maisha ya kawaida, katika biashara kama vile moto, ajali, mafuriko, wizi na kadhalika. Nne, uhamasishaji wa matumizi ya njia mbadala za utoaji huduma, yani alternative banking channels. Katika kampeni hii vile vile benki itakuwa ikitoa elimu kwa matumizi ya njia mbadala za utoaji wa huduma ikiwemo CRDB wakala, sim banking, internet banking na Tembo Card. Kupitia mifumo hii mteja anaweza kufanya miamala mahali popote alipo kwa urahisi, usalama na unafuu. Tumepunguza gharama hiyo kubwa sana ili watu wasihangaike kuja matawini, wapate huduma zote za kibenki kwa kutumia hizo njia mbadala. Tano, tutahamasisha utamaduni wa kuweka akiba. Kupitia kampeni hii ya Tupo Mtaani Kwako awamu ya pili, tunakwenda kutoa elimu ya kuweka akiba kwa wateja na Watanzania kule walipo. Nini lengo letu katika hili? Lengo letu ni kuwasaidia wateja waweze kufikia malengo yao katika maisha na kuwafundisha namna bora ya kuweka akiba kupitia akaunti mbalimbali za benki yao ya CRDB, ikiwemo hii akaunti ya HODARI ambayo tumeizindua hapa leo. Kwa hiyo ndugu wananchi, jitihada hizi zote zinafanyika kuhakikisha tunaboresha maisha ya wateja wetu na Watanzania na kuwawezesha kushiriki kamilifu katika fursa mbalimbali za kiuchumi katika nchi yetu pendwa ya Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, nitoe rai kwa wateja wetu na Watanzania wote waweze kushiriki kikamilifu katika kampeni hii ya Tupo Mtaani Kwako. Lengo letu ni kuona tunawafikia Watanzania wengi zaidi na kuwawezesha kunufaika na fursa ambazo zinatolewa na benki yenu pendwa ya CRDB. Lakini vile vile nitoe rai kwa wajasiriamali wote nchini kuchangamkia akaunti ya HODARI ambayo haijawahi kuwepo.
Na imeletwa na CRDB ambayo ina faida nyingi zinazolenga kuboresha shughuli zao. Niwakaribishe pia kufungua akaunti hii ili waweze kufurahia huduma zao na wao wenyewe waweze kuwa hodari katika biashara zao.
Kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mkurugenzi wa CRDB. Mheshimiwa, safi sana kutukumbuka bodaboda. Kwa siku tunapakia abiria zaidi ya 30 40, pesa tulikuwa tujui tuweko wapi. Lakini CRDB wameliona hilo mpaka sasa hivi bodaboda yote kimgusa sasa hivi ana kadi ya CRDB. Unaona mfano? Tuna kadi sasa hivi. Tunaitwa na sisi tunaitwa maafisa usafirishaji sasa. Yaani bodaboda tumekuwa maafisa usafirishaji. Na mimi na kadi yangu nikimpakia abiria mafuta yamepungua napita ATM tap. Juzi niko na abiria anashangaa, "Hey, unapita ATM kufanya nini?" Nikamwambia mafuta yamepungua kidogo. So naenda Kawe. Nikatoa hela kidogo kama shilingi 20,000 pale. Akashangaa, mmebadilika. Nikamwambia, "Hey, bodaboda sasa hivi ni maafisa wa usafirishaji sasa hivi. Bodaboda ni ajira. Bodaboda ni ajira, au sio? Tuna kauli mbiu tunasema zuia ajali, okoa maisha, bodaboda ni ajira. CRDB wamekuja vizuri na kuna mpango ambao tunao sasa hivi tunakaa nao chini ambao bodaboda kuja kutukomboa sasa. Kama wajasiriamali sasa hivi sisi ni waajiriwa kama ajira zingine. Kama unavyosikia sasa hivi bima za afya tutakata ndani yake humu. Na vile vile kuweka pesa ni bure, kutoa ni bure, tofauti na benki zingine. Makofi kwa CRDB. Makofi kwangu mimi Dula. Makofi kwangu kidogo. Asanteni sana bodaboda, nawapenda sana.